A peace I've come to know.
Niruhusu tu sababu niko na dakika kidogo niende tu straight kwa neno la Mungu.
Though my heart and flesh may fail, there's an anchor for my soul.
Leo tunakuja kuwitness handing over. Handing over ya nitaka nielezee.
I can.
Kawaida tunajua wanadamu wanakuanga na DNA ya kawaida. Ukikuta watu fulani hao wanakuanga na mbio sana, inaendanga kwa DNA. Wengine wana DNA ya kufanya hesabu. Juzi my daughter alikuwa amechukua shilingi 30 akaweka kwa mfuko ya boda boda, akawacha pound kwa meza. So the girl tunaishi naye akamuuliza pesa imeenda wapi? Aliporudisha akasema, ah, mimi si Mkikuyu. Akarudisha hiyo 30. Hiyo inaitwa DNA, amen. Na mwenye anasema hivyo ako na miaka 4 lakini anajua tofauti. Ati wenye wanabakishanga pesa kwa mfuko hao ni Wakikuyu. Sasa ameamua arudishe, yeye si Mkikuyu. Hiyo inaitwa DNA. Ina flow kwa system. Lakini kuna DNA yenye tujui inaitwa spiritual DNA. Na spiritual DNA inakuanga transferred the same way physical DNA inafanya nini? Inakuwa transferred. Zamani mtu akija anataka kuoa, alikuanga hakuji kuambia wazazi vile msichana yake ni brown. Hata ukisema wananyamaza, ukimaliza wanakuuliza kwao ni wapi, wazazi wake ni nani, wanatafuta DNA. Wanataka kujua hii DNA itakuwa ni aina gani. Ukielezea ati ni ukoo gani nini nini, wanakunyamaza, wanakuambia si tuwanangi nao. Alafu unakasirika kama kijana because hujui wanasema nini. Siku hizi imekuwa kila mtu anakuja, bora tu aseme msichana anafanya kwa bank ama wazazi wake ndio wana ile duka kubwa town, hiyo ndoa ni kama imefaulu. Hiyo hata haikuangi na pingamizi yoyote. Zamani watu hawakuwa wanataka kujua wewe ni tajiri ya wapi. They didn't care, hawakujali msichana mwenyewe ni mzungu ama mweupe, mweusi. They didn't care. What they were concerned was the DNA. Wanajua hii ukoo ni wachawi. Na mtoto wetu hata kama msichana ni brown, hiyo DNA iko ndani yake. Tukichanganya na huyu kijana yetu tutazalisha vitu mbaya sana hapo. Na wanakataa. So the Bible inasema hivi, marriage ni source of transfer. Ni method ya kutransfer from one generation to another. So kuna mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Timotheo. Paulo aliandika barua akasema, imani hii mimi naona kwako, niliiona kwa nyanya yako Lois, na pia nimeiona kwa mama, na sasa naiona kwako. So it is transferred. Wewe unaweza kataa watu wenu, lakini nitakuona ujue spiritual DNA umetembea nayo. Ndio sababu kuna itongo kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, DNA ya kiroho ndio inabadilikanga, lakini ya Uluya na Bukusu ya Kikuyu inabakingi. Lakini kwa ulimwengu wa kiroho spirit yako inakuwa new. Kama hujaokoka ama hujapeana maisha yako kwa Yesu, bado unaendelesha DNA ya kwenu. That's why Mungu anakuanga so concerned wakati inafika mambo ya marriage. Because anakuanga so concerned because ya DNA. Kuna vijana nilienda kwa youth meeting, wakaniuliza kwa nini kanisa inakataza mtu aoe tu hata mtu hajaokoka na tunaelewana hata akatai Mungu. Nikawaambia Mungu hakuangi anakataza because ni vitu ya kanisa. Anakataza kwa sababu huyo mtu mwenye hajamkubali Yesu ako na DNA fulani anabeba ya kiroho. Na ukioana na yeye mtachanganyisha maroho na mtazaa vitu nye haiwezi eleweka. Unakuta mtoto mwenye akiwa kanisani Jumapili anaongoza mpaka watu wanalia machozi. Jioni anashinda kwa disco dance competition. Akienda kwa bar pia anatawala. So unakuta mtoto ako na 2 DNAs. Na mtu kama huyo kuokoka inakuwa vigumu sana.
Because ukianza Biblia anajua hiyo ni DNA ya mama. Matusi pia ako nayo, hiyo ni ya baba. So huyo mtu kumupata inakuwa difficult. Kuna mahali kwa Biblia inasema watoto wa Mungu walizaa watoto na watoto wa ulimwengu walizaa watoto wao na watoto wa Mungu na wakazaa magiant, spiritual giants, watu ambao wako immune vitu ya Mungu ukihubiri mpaka wanalia machozi. Wakitoka kanisa matusi watakutukana kwa mlango ya kanisa. Unashangaa ni huyo huyu ndiye alikuwa analia kwa kanisa. DNA ndio problem. Kwa Malachi kitabu hiyo ndio scripture nitasoma sababu niko dakika kidogo sana kama 18. Kitabu ya Malachi 2 mstari wa 15 hivi ndio Mungu anasema, Didn't the Lord make you one with your wife? Ninaongea mambo ya mawife na nini sababu hii sherehe inahusikana na vitu kama hiyo, si ndio? So kama sitaguzia area ya biashara leo si siku ya hiyo, amen. Unajua ndugu, unaweza kuwa umelemewa na madeni na shindo upasa siasemeko kitu kuhusikana haya. Hiyo tuonane kesho kanisani. Bwana asifiwe. Leo tuko kwa vitu ya maharusi harusi. Amen. Unajua uko Nairobi tuwezi ruhusiwa kuhubiri. Sasa mahubiri wa reserve tunang'aria hapa. Did the Lord make you one with your wife? In body and in spirit you are his. And why does the Lord make you one? Because he is seeking for a godly generation. Amen. It's so important that kama hujaokoka usioe. Ni muhimu sana. Na ukioa, oa mwenye hajaokoka. At least muzae majambazi, wakiokoka wataokoka pamoja. Yaani hii ni kulingana na Bible, but mimi na interpret. Na nimewaambia mimi ni mhubiri wa reserve. So mnapokea tu, amen. Mkienda nyumbani mtanirekebisha kwa sitting room mkipiga story, amen. The Lord made them one. In flesh and in spirit they are his. Nimesema tumekuja hapa kwa process ya handing over. Baba ya Joe na mama yake walimleta kwa hii dunia na wakamfundisha Mungu. Wakamuintroduce kwa Mungu ambaye walikuwa wameintroducewa pia na wao na wazazi wao. Sasa ni responsibility ya Joe na my sister Liz. Utusamee bado tunazidi kukujua. Liz ama Liz? Watu wa reserve hatujui tofauti. Ni Liz. Muko na responsibility, my brethren, of living a life that will give you an occasion like this for yourselves. We are not here to hand over watu wenye watatembea wakishikana tu town mkono. Hiyo si kazi. Kazi ni kuishi na your wife until you produce godly people who will take over this gospel to the next generation. Kwa sababu injili haikutakiwa ikuwe inasongea from crusade to crusade. Ilikuwa itakuwa from family, one generation to another. Ndio ulisikia Joshua anasema, as for me and my house, we shall serve the Lord. Yaani inaenda process. Hii kitu ni serious sana mpaka kwa kitabu ya Ezra, Mungu aliambia wana wa Israeli wawache bibi zao na watoto. Yaani na si watu wawili, nchi mzima. Divorce kubwa yenye haijawahi onekana kwa dunia. Na unawacha watu wenye mjakosana. Najua afadhali ukosane na mtu na mdivorce. Lakini tu Mungu anaamka asubuhi, anasukuma Ezra. Ezra anasikia uchungu, wana wa Israeli wameoa watu ndio hawajui Mungu, wamechanganya maroho. Mungu akaamuka akaambia Ezra, akaambia watu, tumefanya dhambi mbele za Mungu, tumeoa wa Canaanites, tumeoa ma Hittites, whatever hizo makabila zingine, na tumeharibu seed ya Mungu. Wanaume wakasema tunaapa mbele za Mungu kwamba tutawachana na hawa mama na watoto wao. Sasa watoto si wa hao wawili. Hakuna cha kubaki na mtoto. Sababu mtoto ndio shida. Shida iko bibi.
Ni kizazi inatoka kwa hii watu. Kwa sababu ni wachawi, waende waendelee na uchawi yao. Because ukiwaleta hapo watainterfere na uungu ya watu wa Mungu. Kuna kijana mmoja ni mpasta hapa Kitale, rafiki yetu. Tulijaribu kumadvise mambo ya kuoa, akakuwa mjuaji. Akaenda mbio, akatuhepa, akahepa, akaoa. Baada ya miezi 6, siku moja alienda kwa bedroom yake anakuta nyoka chini ya kitanda, na ni nyoka ya mama. Aliletewa na mama yake. Unajua pastor alishindwa kitu ya kusema. Na mama ana shida, hii ni worship. Hii ni vitu ya kwao, hata haogopi nyoka, yani iko kwa system. DNA imeingia vizuri kabisa, haina taabu na hiyo vitu. Na pastor naye anaona nyoka anashtuka sababu DNA yake haikubaliani, lakini tayari wako. So the kitu kimetuleta hapa ya kufanya ni kuambia wapendwa, you have a big responsibility. Because kabla tujaona harusi ya watoto wenu, kazi yenu bado. Kabla tujaona kizazi cha kiungu kitoka kwenu, hata kuna mahali. Ndio unaonanga siku hizi watu wanakosananga wiki ya 3 ya ndoa, ya 5, ya mwezi ya 6, kwa sababu assignment yao si long term. TV inatuambianga upendo ni ya kupendana, manguo mpya, manguo nyekundu ya tarehe 14. Hizo vitu ni ovyo kabisa. Mimi naongea kama pastor. Kugombania maua ni ya nyekundu ya wazungu. Waafrika tuache tu vitu vya tuwezani naye. Wewe mwenyewe hujui chocolate, unaanza kusema niletewe chocolate. Hivi vitu umeonana nao juzi. Wandugu, Bwana asifiwe. Amen. Hapo ndiko na mkono kabisa wape. Hii upendo tarehe 14 peke yake, hii ni upendo gani? Marriage is for posterity. Unakosana na mama lakini unajua kazi ni ya milele. Sasa wacha tu tuendelee. Because the assignment is long term. Wakati unapanda gari, shida ni kwamba siku hizi watu wanapandanga mabasi yenye haina jina. So ukiona mataa imewaka mwezi unauliza ndio hapa. Kofi moja tu ikitokea unasema ndio hapo mahali ya kushuka. Lakini wakati ni long term, hata ukifika Nairobi mataa ni mingi. Wazungu nini wamejaa Nairobi, ushuki. Kwa sababu unajua basi yetu inaenda wapi? Mombasa. So the problem is we have marriages that have no mbao mbele. Kenye wako nayo tu ni namna hiyo basi inakata kwa ukae hivi, ukikaa hivi ndio starehe, hiyo ndio vitu ya kupendana nini, hizo ni maextra. Kupendana na nini, kuvumiliana, kusubmit ni engine. Lakini mzigo ni kuleta kizazi cha kiungu. So sisi tunaconcentrate vile engine inaguruma. Hiyo gari si engine, ni mzigo. Watu wanashindana kwa mikutano, ukiona wamekaa round hivi ni kuulizana, mzee akipenda mtu, nani akisubmit? Yaani tunaongea kuhusu engine peke yake. Atuulizaningi kisha guruma vizuri, itakuwa na ibebe nini? Kwa TV wanaoneshanga tu pande ya mbele ya engine. So kila mtu anataka gari yake igurume vizuri. Bwana asifiwe. So Joe, we are here to witness handing over. This handing over is a serious one. Hakuna vitu hapa ati ya kupendana masiku 5, miezi 10, miaka 7. Mpaka tuone watoto wako na tuseme imani hii tunaona kwa watoto ya Joe. Tuliona kwa Joe, na tumeona kwa baba yake. At least wewe unaongeza kakitu. Na kusema vijana, baba yako amekupatia mamlaka. Tutasimama na wewe tuwaambie waseto yako namna hii. And wakati unaenda, unaenda na amani. Because you have left behind a generation yenye itaendelesha vitu ya Mungu. Somebody may ask, sasa my situation, mimi sijaokoka and all that. Start the right place. When you make your ways right, God will turn everything right for you. Ukipatana na Mungu Kisumu, hata kurudisha Kitale, mnaanzia safari Kisumu. Na watoto wako pia wanaanzia safari Kisumu. Because if you don't get saved, Mungu anaweza kukuruka wewe na aokoe mtoto yako na kizazi chako kisahaulike na watoto wako waanzishe kizazi mpya yenye jina yako itapotea. Mungu anaweza hakikisha jina yako haitawahi onekana tena. Anaingia ndani ya watoto, wanasikia tu roho ya Bwana anawaambia waite mtoto Njoroge, wanaita Gift Blessing. Kwisha. Ati Bwana alituongelesha usiku, huyu mtoto tumuite Gift Blessings. Unasema hapana, mimi yote Bwana niitwe. Naambia mzee, roho Bwana amenena. Hatuwezi endelesha wajambazi wengine. Because sometimes huwa tuna demand watu watuzae na si wenyewe ni vituko. So tunataka uovu iendelee kwa kizazi ingine. Bwana asifiwe. Handing over. Handing over. Spiritual DNA is a reality. Tunaishi Western. Wakati ya kutahiri watoto, kuna watu wanaitwanga wa circumcisers. Hao circumcisers hawana shule. Kama mjawahi jua. Madaktari wa kawaida wanaendanga training, lakini watairishaji wa kienyeji hawana hospitali, hawana shule ya kusoma hata siku moja. Inakuanga tu ni DNA. Kajamaa tu kamekaa, baba yake ni mtairishaji. Kumbe imefika siku yake ya kazi. Yeye ajuangi siku, inakujanga tu yenyewe. Siku ya kazi amekaa tu labda anasikiza redio nini saa 11 asubuhi. Kwa mtoni tu wakichukua matope hivi wapige kijana kwa kifua, pap! Unaona tu jamaa mahali hapo anasimama. DNA imeanza kazi. Anachukua kisu. Anatoka mbio na ako na spiritual GPS. Atagundua nyumba yenye natairisha, hataitwa. Hata pigiwa simu ati kata kona, ati hapo ni kwa miti teremka. Anaenda tu. Anatokezea. Na anafika kwa saa, afikangi mapema na afikangi amechelewa. Na wewe ukijaribu hata kukimbia tu kawaida na unajua njia, utafika umechelewa. Lakini huyu anafika on time. Na akifika hapo hakuna mtu anamuulizanga karatasi. Ati wewe kweli ni professional? Hakuna. Anaingia job mara ya kwanza na anamaliza vizuri. Na anapiga free. Kazi imeisha. Anarudi normal. Huyo mtu hajasomea mahali. Imeflow tu kwa system. Imeflow kwa system. That's why inasema watu wale wenye wanachukuanga wamepewa kipawa ya kusaidia watoto wasiojiweza. Be careful bro, na mix watoto wako na watoto wale wengine. Wakati una adapt mtoto, unamleta kwako, be careful how you intermingle, because huyo mtoto anaweza kuja na a destroy your structure. Kwa sababu kuna kitu anabeba. You must know kenye huyu mtoto anabeba. Akisha umemuombea, kisha umedisconnect. Kuna wakati tulikaa na watoto wawili tu walikuwa wana fees, tukasema wacha tukae na wao. Within 1-2 months watoto wetu walikuwa wanakaa kwa ukuta hivi. Ni kama wamekuja kuomba nafasi. Na haka ingine kalikuwa kametawala, kana wafukuza, kana Sasa tunashindwa ni nini inaendelea hapa? Kumbe aka jamaa kako sawa, kana frutia wengine chini. By the time tuna realize karibu tupoteze watoto. So when you mix up whatever you do, you should know that human beings are not, they don't look like their face. There is something beyond the face. Usione mtu brown town. Kwa hiyo brown roho inaweza kuwa nyeusi. Always ask the questions that the elders used to ask.
The elders used to ask, Huyu ni mtoto wa nani?
Huyu ni mtoto wa nani? Anatoka wapi? Watu yao ni nani? Alafu unaenda unafanya research hao watu wanakuanga aje? Amen. Handing over time. Mr. and Miss Kiera wako wanafanya final reporting kuhusu Joe, wanapeana mbinguni. Tumemaliza kazi ya tumemfundisha njia za Mungu kuhusu hii mambo. Now we are handing over na yeye achukue kuanzia hapo. Kama aliona mama anapigwa na baba, basi aendeleshe kama hiyo ndio anaona ni kitu ya Mungu. Whatever you saw that is good, keep it going.
In the name of Jesus. Life is never an event. Life is a process. Life is a process. Now, wakati umeokoka, ukae ukijua kwamba ukifanya prayers zako, unafanya na understanding ya mahali uko. Understand your strengths, understand your weakness, na ukuwe gracious to yourself. Because most Christians huwa wanatumia uwezo ya wengine kujipima. Kuna wakati niliamua ati hata mimi nitakuwa kama waombaji hao wengine. Mpaka asubuhi kila siku. Inafika mahali, inafika saa 4 nimemaliza maombi. Na bado masaa ingine kama 6. Na hao wengine hawaishiwi na maneno. Sasa nashindwa wanatoa wapi? Aya. Nashindwa niombee nini? Nimeomba kila kitu. Mpaka na guest, nasema wacha niombee jirani, naombea jirani. Nateseka na kuwa frustrated because I am measuring myself with others. I am not growing myself in God the way I should. Don't measure yourself with other people. Measure yourself with the Bible. And allow yourself to grow from glory to glory, step by step. And as I finish, vitu mingi sijataja. So, usiwe kama my brother. My brother ukimwambia, naonekana leo niko smart, anakwambia mimi ni mchafu. So nikisema hivi simaanisha na hukumu another group. It's just that we cannot address all the groups today. But the fact remains, we transfer grace from one generation to another. We transfer trouble from one generation to another. That's why kuna ugonjwa inafikanga daktari ananyamaza hivi anauliza, na hii kitu iko kweli? Yaani inafikanga hiyo point. Daktari anaingia kwa DNA ya kiroho. Hii kitu inaonekanako kweli? Anaona hapa kuna kitu beyond science. Na ukizidi sana wanakuambia hii enda shughulikiwa nyumbani. Wakikwambia hivyo ujue umeenda. Amen. Bwana asifiwe. My time is up. Wacha tuombe. Let's bow down and pray. Our Father and our God, we pray that you may help us hold seriously the responsibility of handing over godliness to the next generation. Give us the grace and the stamina to hold on for years until we see what you desire.
There's a peace I've come to though my heart and flesh may fail. There's an anchor for my soul. I can say.